Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tayari hapa tuko katika uwanja wa ndege airport hapa, na kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kinawasili hapa, na huyo ni nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala akiwa kwanza kabisa kutoka katika vyumba hivi vya uwanja huu wa airport hapa Mwanza. Jonas Mkude naye akiwa anafuata, na Kibu Dennis naye pia akiwa anafuata nyuma yake. Wachezaji wa Simba hao akiwa anakuja mdogo mdogo. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye akiwa anajongea mdogo mdogo kuelekea katika usafiri ambao wamoja kuwachukua hapa. Ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kikiwa kimewasili hapa mdogo mdogo kuhakikisha kwamba kuja kucheza katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League dhidi ya Geita Gold. Mchezo ambao utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 18 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa Mwanza. Naam, sisi tuko hapa BMTV Tanzania kuhakikisha kwamba kila kitu. Shomari Kapombe, Shomzawei naye akiwa anawasili mdogo mdogo. Nyuma Agustino Okla naye akiwa anawasili hapa kuelekea katika usafiri maalum ambao umetengewa kwa ajili ya wao kuelekea kambi, kuelekea hotelini. Wala ndugu yangu kiungo huyo punda Mzamiru Yassin akiwa anawasili hapo mdogo mdogo. Kiungo punda wenyewe anamuita. Ni mchezaji ambaye anakata sana umeme. Si mchezaji ambaye anaruhusu kirahisi hivyo upite kirahisi hivyo, hapana. Na akiwa anawasili mdogo mdogo hapa katika usafiri ambao uko pembeni, pembezoni tu pembeni hapa ambapo mimi nimesimama. Naam. Endelea kutufuatilia YouTube yetu, subscribe. Unaona Victor Akpan naye miongoni, naye Pape Ousmane Sakho, naoza John Bocco naye Moses Phiri huyo. Stori nzuri ni mabao levo na Fiston Kalala Mayele, mabao 10 hivi sasa. Amelevo na Fiston Kalala Mayele. Sasa tunataka kujiuliza nani anaweza kuondoka na kiatu cha ufungaji bora, na ukiangalia Moses Phiri amekuja kumletea changamoto kubwa sana Fiston Kalala Mayele, na sasa hivi ni stori kubwa inayozungumzwa. Huyo ni Air Manula, Aishi Salum Air Manula, Tanzania 1. Pengine ni Tanzania tunajivunia sana kuwa na mlinda mlango wa aina hii. Tunajivunia sana kuwa na mlinda mlango wa aina hiyo. Ndio wachezaji wakiwa na huyo ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama huyo ni mchezaji anaweza kumuita mchezaji kilaka. Kilaka. Mweke pembeni anacheza, mweke katikati anacheza. Namwona Musa Hassan Mgosi mchezaji wa zamani naye yuko katika benchi la ufundi la Simba. Musa Hassan Mgosi huyo tunaifahamu rekodi yake, tunafahamu ubora wake kipindi ambacho anacheza na kitumikia kikosi cha Simba Sports Club. Hakuna ambaye hafahamu ubora wa Musa Hassan Mgosi. Hivi sasa naye katika benchi la ufundi akisaidizana na kocha mkuu Juma Mgunda, anakwambia ball itembee. Ndio tuko hapa airport, hapa ni Mwanza na tunaendelea kukuletea kila kitu kinachoendelea hapa BMTV Tanzania. Ni wewe tu kusubscribe hapo, kulike na comment. Sisi tunasoma na comment zote ambazo unatuandikia hapo chini. BMTV Tanzania ni TV yako bora kabisa online. Ni TV ambayo nakupa wewe kila kilicho bora kimichezo zaidi, na mimi nikusisitize tu ile uwe mwanafamilia bora kabisa ni wewe kusubscribe tu hapo. Kuna link, kuna kengele hapo juu unaweza ukabonyeza hapo ili uendelee, itakuwa inakuhabarisha pale pindi tunapokuwa tunapandisha habari, ila kujulisha hiyo iweze kuweza kupata habari. Naam, sauti yangu hapa ni David Felician, siko peke yangu, niko na mtaalamu hapo Salum Kaolata. Kila kitu kinawekwa sawa, na unajua huyo ni mtaalamu anayechomoza kule ni mlinda mlango namba 2 wa Simba Sports Club Beno Kakolanya. Beno Kakolanya huyo, nyuma yake ni Abibu Kiombo, mzee wa pocket pass, Sadio Kanuti pocket pass, lakini kule kuna beki mwenye Inonga Baka Varane unamuita hivyo, Kongo unamuita Varane, Inonga Baka.
Ukija kichwa kichwa huwezi kupita hapo, mpira ubaki uende wewe. Semaji la kafu hilo Ahmed Ally na akiwa anawasili hivyo, semaji la kafu hilo. Sikia tulimefika, tulianza kucheka, kicheko chake tu huwa kinawafurahisha wanasimba wengi. Semaji la kafu hilo, Ahmed Ally akiwa anafika hapo. Tulizungumza naye anakwambia anayembeza Clatous Chota Chama akapimwe akili, na akiwa anawasili hivyo mdogo mdogo anawasili hivyo mdogo mdogo hapa katika uwanja airport hapa Mwanza. Ahmed Ally huyo bana. Sisi wa michezo, wadau wa michezo tunafurahishwa sana na namna ambavyo anazungumza, tunaenjoy sana kumsikiliza Ahmed Ally. Na bado timu na wasili hapa bado hawajawasili bado. Kocha wa viungo beki huyo mwenyewe Joashi Joashi, nyuma yake kule kuna Edward Nyoni, Joashi Edward Nyoni akifuatiwa hapo na hilo ni nyuma, ni benchi la ufundi benchi la ufundi hilo. Bado kikosi kinazidi kuwasili, wachezaji wakiwa wanawahi kuingia kwenye usafiri wao maalum ambao umeandaliwa hapa, na unachotazama mbele yako ni kocha Mgunda akiwa na Nelson Okwa. Kocha Mgunda akiwa na Nelson Okwa anakuambia ball itembee, na tunasubiria kuona hapa CCM Kirumba ball itatembea. Pep Guardiola mnene ndio amewasili hivyo, na sisi tunakwenda kuzungumza naye